Yes bana, uko poa na imani uko vizuri kabisa, si ndio? Bana, niko hapa kukusogezea taarifa ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii. Bana, mara baada ya stori ya Dogo Paten pamoja na kituo cha habari hapa nchini Tanzania, nazungumzia Mjini FM, kutake over kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kurasa mbalimbali za watu binafsi. Watu wengi wametolea maoni yao juu ya kile ambacho kimetokea, lakini kubwa zaidi, kila mtu amekuwa anatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kitaendelea mara baada ya lile tukio. Sasa leo mapema, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari imetoka na kutoa tamko juu ya kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na peji za watu tofauti tofauti. Sasa leo Bodi ya Ithibati imetoa barua ya wazi na hii inakwenda kwa vyombo vya habari nchini. Nikinukuu kile ambacho kimesomwa ni kwamba ukiukwaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari uliofanywa na watangazaji wa kituo cha redio cha Mjini FM Dar es Salaam mwezi wa 7 tarehe 18 mwaka 2025. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2025 kilirushwa kipindi mubashara cha redio kiitwacho Genge la Jento kilichokuwa kinatangazwa na Deodata William, Musa Crispini Mgenge, Perfect Spin na Idi Bakari Idi, na kilihusisha mahojiano na mgeni katika kipindi hicho aitwaye Dogo Paten, msanii wa muziki wa Singeli. Kufuatia maudhui yaliyotangazwa katika kipindi hicho, bodi ilibaini hoja zinazohitaji uchambuzi wa kina kuhusu uzingatiaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari. Hivyo bodi iliwatumia wito wa mahojiano watangazaji husika, na mahojiano hayo yamefanyika leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 kwa lengo la kupata ufafanuzi. Baada ya kufanya mahojiano na tathmini ya kitaaluma kuhusu maudhui ya kipindi hicho, bodi imebaini kuwa A. Watangazaji hao hawajasajiliwa na kupewa ithibati ya bodi, hivyo wanafanya kazi za kihabari kinyume na kifungu cha 19 cha sheria ya huduma za habari sura ya 229 toleo la mwaka 2023. B. Watangazaji hao walikiuka haki ya faragha na kutweza utu wa mhojiwa kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake kinyume na sheria na kanuni ya 11(1)(e) ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji ya redio na television ya mwaka 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho. C. Watangazaji hao walitumia lugha ya kumshushia hadhi mhojiwa kinyume na kanuni ya 11 ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji ya redio na television ya mwaka 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho na kanuni ya 16(1) ikisomwa pamoja na jedwali la 3i 2b ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020. Sasa kutokana na ukiukwaji huo mkubwa wa sheria na maadili ya taaluma ya habari, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari imewapiga marufuku watangazaji tajwa hapo juu kujihusisha na masuala ya kihabari kuanzia tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu mpaka hapo atakapotimiza matakwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na sifa za kielimu na kuzingatia maadili ya kitaaluma ya habari. Bodi inatoa onyo kali kwa watu wote wanaofanya kazi za kihabari kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya sheria, kwa sababu taaluma ya habari ni muhimili muhimu wa utawala bora unaotegemea ukweli, uadilifu na heshima kwa utu wa binadamu. Aidha, wamiliki wa vyombo vya habari wanakumbushwa kuhakikisha kuwa watu wanaofanya kazi za kihabari katika vyombo vyao ni wale waliosajiliwa na kupewa ithibati ya Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Hii barua imetolewa na Patrick Kipangula, kaimu mkurugenzi mkuu Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari JAB Tanzania. Bana, mwisho kunukuu. Hiki ndio kile ambacho kimetokea mara baada ya stori kubwa kati ya Dogo Paten na kituo cha habari cha Mjini FM. Basi leo bodi imetoka na kuweza kutoa tamko na kuwasimamisha kabisa watangazaji wa kile kipindi husika.